Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Sema Nasi, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatano ifikapo saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Sema Nasi ni kipindi ambacho kinakupatia fursa wewe mtazamaji wa Al Fatah TV Online kukutana na watu mbalimbali ambao wamefanya makubwa na wameacha alama au wanaendelea kuweka alama katika jamii. Na mimi mwendeshaji ni Rashid Salim Mohamed. Jambo la kushukuru Mungu, leo tumepata fursa ya kuwa naye Sheikh Mohamed Said, mwanahistoria nguli na mwandishi wa vitabu hapa nchini Tanzania kutokea kule jijini Dar es Salaam. Amefika Zanzibar na leo tuko naye katika studio za Al Fatah TV Online. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah. Mimi leo sisemi chochote kuhusu nguli, na nyamaza kimya kwa sababu nishasema.
Naam. Asante. Asante. Karibu sana na tutakuwa tuna mengi ya kujua Sheikh Mohamed. Mashallah tumeona maandiko yako lakini na vitabu mbalimbali. Leo tutataka kwanza tukufahamu Sheikh Mohamed Said ni nani hasa?
Mohamed Said ni mtoto wa mjini Dar es Salaam.
Naam.
Kazaliwa mwaka 1952 mtaa wa Kipata, mbele mtaa wa Nyamwezi, nyuma mtaa wa Swahili.
Naam.
Ile ndio ilikuwa dunia yangu ile. Kuzaliwa tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 1952.
Naam.
Na
Na elimu yako sasa?
nimesoma shule ya msingi Moshi. Kwanza nilianza Muslim School madrasa, msikiti wa Ijumaa Moshi, mtaa wa chini.
Naam. Naam.
Alafu nikataliwa pale, nikapelekwa Lutheran Primary School ambayo shule ilikuwa karibu na nyumbani kwetu. Pale nikaanza darasa la kwanza, nikasoma mpaka darasa la 4 pale, nikaenda Majengo Middle School nikasoma darasa la 4 la 5, tukarudi Dar es Salaam.
Naam.
Dar es Salaam nikasoma Kinondoni Primary School mpaka darasa la 7. Form 1 kidato cha kwanza nikaenda St. Joseph's Convent Dar es Salaam mpaka darasa la 12. Pale sikuchaguliwa kwenda high school. Nilikuwa nikienda kuomba kazi zamani, ukisha Cambridge ile kitoka unapewa transcript.
Naam.
Kitu cha kwanza ataniuliza yule person office, wewe hawakuchagua high school wewe? Basi mimi jibu langu lilikuwa, mzee, si unaniona nilikuwa hapa natafuta kazi. Lakini ile hamu ya kusoma nilikuwa nayo sana. Nikapata kazi shirika la bima. Nikafanya kazi shirika la bima kwa kipindi cha mwaka mmoja. Mwenyezi Mungu ana shani yake. Akatokea bwana mmoja, yeye alikuwa accountant, branch accountant wa East African Cargo Handling. Nyumba yake ilivunjwa, akaja bima pale kufanya madai.
Naam.
Ile faili lake nilipewa mimi kulishughulikia, lakini alikuwa juu, alikuwa kwa bosi yangu. Sasa tulipomaliza ile kazi, akamwambia bosi wangu, mimi nina idara ya bima lakini sijapata mtu, njoo nikupe kazi. Yule bosi wangu akasema, hapana, huyu kijana wangu anaweza kukufaa. Naweza kusema hatua ile ndio ilikuwa kama inabadilisha maisha yangu.
Wastani mwaka gani huo?
Ilikuwa mwaka wa 72. Maana form 4 nimaliza mwaka 70.
Naam.
71 au 72 nikafanya kazi bima.
Naam.
Ndio nikaenda pale East African Cargo Handling wakati wa community. And the rest is history. Wale wakanisomesha mimi IFM, chuo kikuu cha Dar es Salaam, na nikaenda University of Wales Cardiff. Lakini watu wengi katika watu ambao siwezi kuwasahau ni huyu Bwana alinipa kazi pale East African Cargo Handling Bima, na nikasomeshwa. Huyu bwana jina lake la pili limenitoka kidogo, lakini jina lake la kwanza lilikuwa William. Miaka mingi. Mwingine namkumbuka alikuwa Luoga. Huyu Luoga nilipopata nafasi kwenda IFM, personal manager alisema hapana, wewe hapo fanya kazi. Nikaenda kumwona bwana Luoga. Luoga nakumbuka alinichukua mimi na yeye mguu kwa mguu kwa hapa sema ofisa.
Mm.
Akasema huyu Mohamed akakatoto akakanifanya nini hapo bandarini? Akaenda, mwacheni mtoto akaenda kasome bwana, kwa mdomo.
Mm.
Kwa hiyo barua ilifuatia, nikaenda nikasoma. Basi niliporudi tena ndo nasema the rest is history. Nikahamishwa sasa kutoka Bima, ndo community imevunjika, nikapelekwa commercial department.
Mm.
Huko nikakutana na watu wengine tena, na wote walikuwa watu wa msaada mkubwa sana kwangu. Ndio nakumbuka kuna barua iliandikwa na bosi wangu anasema tumpeleke Mohamed for long training Uingereza. Si ndio hivyo? Ni kuwa Mwenyezi Mungu. Ile kitu kimoja nitakisema ni kuwa marehemu mama yangu alikuwa ana dua yake akiomba, alikuwa anamwambia Allah, anamwambia mpe mwanangu kile anachokitaka. Na huyu mama ana historia peke yake, ni mama binti wa shekhe. Babu yangu mimi ni alikuwa anaitwa Sheikh Mohamed Mvimila, mimi nimechukua jina la shekhe babake, na yeye alikuwa akifurahi akiniita Mwalimu Mohamed, yani baba yake, au akiniita baba mzee Mohamed, na akinahadithia jinsi babu yangu Mohamed Mvamila, na akihadithia yeye na bibi yangu Bi Mwantum binti Mgeni, anashajisha anasema Mwalimu Mohamed mwenyewe kashika kitabu namna hii, wanafunzi wamekaa pale, anasomesha anadarsisha pale.
Mm. Mm.
Sasa nadhani zile dua Allah alipokea, ndio maana ni miracle. Nikajikuta nasoma kwa Uingereza, nasoma
Mm. Na chimbuko hasa la wazee ni Dar es Salaam,
Dar es Salaam.
babu.
Mimi babu yangu mzaa baba amezaliwa Shirati kusoma.
No.
Mama yangu Bibi Abita Mohamed amezaliwa Musoma, kwa sababu yake baada ya vita vya kwanza aliondoka hapa Mkamba kenda kusomesha dini Musoma. Na nakumbuka katika miaka 70 make alikufa kule.
Mm.
Mama zangu walizaliwa wote, walizaliwa wane wote wanawake, wakarejeshwa Dar es Salaam, na mmoja wanafunzi wake wao wanamkunga anasema alikuwa kijana wa Kiarabu akisoma kwa baba, yeye ndo aliturudisha Dar es Salaam, babake baba alizikwa kule kule. Na katika miaka 70 mama yangu mmoja alikwenda Musoma kwenda kutazama kaburi la babake. Anasema aliwakuta baadhi ya wanafunzi wa baba yake pale, yani babu yangu, na walimuonyesha mpaka vitabu vya babu yangu Sheikh Mvamila.
Na wakati huo wa masomo ulikuwa kijana mdogo, kitu gani hasa ulikuwa unapenda kufanya?
Nikipenda kucheza mpira sana.
Oh.
Hata zamani zile certificate walikuwa wanaandika mambo mengi.
No.
Katika moja certificate yangu ilikuwa imeandikwa Mohamed is a brilliant footballer. Brilliant footballer. Lakini mama alikuwa hapendi mpira. Alikuwa katika vitu ambavyo alikuwa kinamuudhi ni ile mimi kuona akili yangu nyingi ipo kwenye, lakini ilikuwa mchezo wa watoto wote tukicheza siku zile.
Mm. Na namba gani hasa ulikuwa unapenda kuifanyia kazi uwanjani?
Nilianza kucheza right wing na nitakwambia sababu gani. Siku zile kulikuwa na Stanley Matthews katika 60 tulikuwa wadogo, alikuwa katika matangazo ya nani ya magazeti, kwenye radio ukimtaja Stanley Matthews alikuwa hodari sana kwa chenga.
No. Mm. Mm.
Stanley Matthews alikuwa akitangaza hata Sloan's Liniment, dawa ya kujichua, wasema ndio yeye.
Mm. No.
Kwa hiyo na mimi kwa sasa alikuwa kivaa namba 7, mimi nikaipenda namba 7, mimi nikawa nacheza.
No.
Alafu baadaye nikahama nikaja kucheza katikati namba 8 pale. Alafu baadaye nikarudi nyuma nikawa nacheza halfback. Lakini nadhani kipaji kilikuwa kidogo kwa sababu colleagues wangu wengi ambao tumecheza nao wengi walikwenda katika klabu kubwa na wengine wakicheza national team.
Yeah. Oh.
Kesi Manangu, Jumanne Masimenti, Kesi Kibuda, hao walikuwa same age.
Na nini hasa ambacho ukikikumbuka hasa enzi hizo ukiwa uwanjani unakumbuka unatabasamu?
Ajabu moja, mimi sikumbuki chochote ambacho kilikuwa amazing, sikuwa na kitu chochote amazing.
No.
Isipokuwa wenzangu walikuwa wakinisifia wakisema kuwa nilikuwa na build ya mpira, yaani nilikuwa nikivaa jezi zile nilikuwa napendeza. Lakini mimi nakumbuka vitendo vya wenzangu. Hata leo wakati mwingine wanaandika wanashangaza, ah, wewe unakumbuka?
Mm.
Kwa nitakupa mfano mmoja. Huyu Kesi Kibuda amefariki sasa hivi, brilliant footballer.
No.
Nakumbuka tulipokuwa wadogo tunacheza mpira pale Mnazi Mmoja. Mimi nilikuwa najua Kesi kwa kanipita sana by far, simuwezi kabisa kwenye mpira.
Mm.
Sasa umepigwa high ball, mpira wa juu ule.
Mm.
Sasa mimi nikasema Kesi mimi nitamzuia hapa chini, akisha chini nitamharasi tu, lakini kusema kwa mimi naweza kuona kuchukua mpira vizuri kwa Kesi, najua kabisa ni vigumu.
No.
Nyinyi hamkumpata kumsikia Kesi, alikuwa anacheza mpira vizuri, namba 10 alikuwa anacheza.
No. No.
Basi mimi nafikiri kumfikiria chini, Kesi aliruka. Aliruka akapiga ule mpira kwa juu hivi. Nikasema sasa leo na tafakari, nikasema Kesi alionyesha toka utoto ule ubingwa wake, kile kipaji ambacho Allah alimpa.
No.
Na alicheza Cosmopolitan, alicheza Young Africans, na alicheza kwenye national team na akivaa jezi namba 10.
Vipi nidhamu hasa wakati wenu? Leo tumeona sehemu ya michezo pamoja kuwa tunatengeneza afya, tunajenga mili, lakini vijana wa leo wengi wamekosa maadili. Sehemu za michezo zimekuwa ni sehemu ambazo huwezi kwenda na mtu ambaye unamheshimu, matusi yamekuwa mengi. Wakati wenu ile ilikuwaje?
Hapa mimi nitakueleza huo sasa huko umekuna juu sana, mimi nitakueleza zile vitabu vya watoto wadogo tu pale chini.
Naam.
Tukichokozana sana katika mechi, sasa zile rivals, zile timu ambazo zinashindana zile, tulikuwa tukichokozana sana. Lakini nitakwambia kitu kimoja ambacho nadhani sijui ilikuwaje, hata mpira ukichafuka namna gani, mimi nilikuwa watu wanigusi, mtu aje kwangu kacheza rafu. Na mimi nilianza shule mdogo sana, nacheza na wenzangu wakubwa kwa umri, lakini nimewapita kwa madarasa.
Naam.
Alafu kitu kingine, udogo wangu nililelewa na mamangu muda mrefu, kwa sababu mamangu alifariki. Alafu baadaye nilipopata makamu kwa sasa ninaweza kujitegemea, babangu alinichukua, na ilikuwa ni maisha yalibadilika sana, kwa sababu babangu kidogo alikuwa hali yake ilikuwa bora kidogo. Nilieleza hapa asubuhi historia ya babu yangu, na yeye aliyemfanya kuwa vile ni baba yake. Babake alikuwa mtu wa kujiweza sana, babu yangu sana baba.
Naam.
Wanawachekesha wanangu, wanaambia babu alipotoka detention, babu yangu alifungua bank. Sasa babu yako alikuwa na benki? Alikuwa na benki. Zamani walikuwa na namna yao ya kufanya ya biashara hizi za pesa.
Mm.
Yeye alifanya sana hiyo baada ya kutoka, na akaingia kwenye kilimo cha tumbaku. Alifanikiwa sana sana, alifanikiwa sana sana kabisa. Tabora katika 67 tukaenda kuuliza Salma Baba, Baba Popo, hakuna mtu alikuwa ambaye alikuwa hamjui, hakuna mtu ambaye. Kwa hiyo maisha hapo yalibadilika sana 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 sana.
Na tungependa kufahamu familia mmebahatika mko wangapi na wewe ni wangapi katika familia?
Sisi tumezaliwa watatu, Wengine washatangulia mbele ya haki. Nimebakia mimi na kaka yangu, yeye ni professor of genetics, like retired. He's a world class scientist.
Mashallah.
World class scientist. Alikuwa anasomesha University of Glasgow, alafu akaenda Papua New Guinea, alafu akarudi hapa, alafu akaenda South Africa, alafu amemalizia kazi yake. Alikuwa kwenye shirika moja kubwa sana la, silijui jina lake, ni gumu kidogo, la mambo ya huo uganga huo. Na amekuwa kwenye project nyingi sana. Amewahi kufanya project na Bill Gates. Marekani walimpa visa ya miaka 5 kuingia na kutoka Marekani. Yeye profesa na mkewe profesa.
Mashallah.
Na aliweka rekodi ambayo sidhani kama imepata kuvunjwa, the youngest professor ever. Na pale St. Joseph alikuwa amenitangulia mimi miaka 4 mbele. Kulikuwa na Rolf Anna, ukifanya jambo kubwa sana pale unaweka Cambridge 1967. Yeah, pure and applied mathematics A 1 1, zile walikuwa wanaweka category 1, physics A, biology A, English A.
Mashallah. Na sasa Sheikh Mohamed, baada ya kumaliza chuo kikuu, nini ambacho ulichoona ni muhimu sasa baada ya kumaliza masomo? Kuna ajira, lakini kuanzisha familia, kipi ulikipa kipaumbele hasa?
Mamangu alinitia mkazo kuwa nioe. Nilioa mwaka wa 83 Desemba,
Mashallah. Naona watoto wangapi kwa sasa?
na watoto wanne.
Oh, mashallah. Mashallah. Na katika watoto wanne kuna yoyote ambaye anafuata nyayo zako hizi katika fani ya uandishi na historia?
Hapana. Mwanangu wa kwanza yeye ni kwa sababu alizaliwa, mimi kanikuta nyumbani, amekuta kuna kompyuta. Yeye amekuwa hodari sana katika mambo ya kompyuta sana sana. Yeye yuko Canada, alikwenda kusoma, lakini sasa hizi nchi huwa zinameza watoto. Sasa mara tena imekuwa anatafuta nini, tafuta nini sasa, na akapata watoto sasa, basi ndio hivyo. Alafu wa pili mwanamke, yeye kasoma mambo ya nani haya, unajua ni kozi ambazo sisi hatukuzikuta.
Naam.
Alisoma FM pale na alifanya vizuri, angeweza kubakia kama mwalimu pale, lakini hakupenda. Alafu kuna mwingine huyu ni Fatma, na kuna mwingine anaitwa Rashid, yeye Mungu amempa kipaji cha michezo. Maana zile shule zilikuwa nampeleka, alikuwa anacheza mpira first 11 ya junior na first 11 ya senior. Ya junior anacheza kwa sababu ya umri, ya senior anapenda kwa sababu ya zile build za Kimanyema.
Naam.
Yeye hakwenda sana, yeye alimaliza high school tu, hakupenda shule, si mtu ambaye anapenda shule, yeye michezo. Na sasa hivi anashughulisha na mambo yayo, afu huwa anamchukua kama kuna michezo kumuoneta nini sio kwenye kompyuta. Mimi huwa sijui anafanya nini kwa Alafu wa mwisho yeye alisoma China, yeye akasoma international trade, lakini ana interest kidogo ya yeye, ndio niuliza sana habari ya history, yani anasoma kile ninachoandika.
Naam.
Na hivyo vile wote ni good katika computers kwa sababu ya ile walikuta. Kuna wakati Dar es Salaam mzima utashangaa, mimi peke yangu mji mzima ndio mtu ambaye alikuwa na kompyuta peke yake, alikuwa na personal computer nyumbani, lakini nilipewa na rafiki yangu mmoja marehemu sasa hivi akiitwa Saidi, akifanya kazi UNDP, tulikuwa tunakaa jirani kule Masaki. Sasa alivyoona ile raha unavyopenda kuandika, na kwa kitabu chote kile nimeandika nyumbani kwake, utaona hata hapo kwenye nimemtaja.
Naam.
Akasema wewe, mimi na kuna za alipata transfer, akasema wewe hii kompyuta chukua, kwa nini alinipa workstation na kompyuta tele.
Na akaniwekea sasa mwetu hii lazima tuipandishe grade. Akaweka diski ya GB moja. GB moja watu wanashangaa, kompyuta yako GB moja? Ah, vijana leo kieleza mnashangaa, manake wanasema GB moja. Mimi kompyuta mimi nianza kusoma Uingereza.
No.
MB 256 ndio kompyuta za kwanza. Leo unashangaa ile itawaka kompyuta. Tunatumia ma floppy disk ya.
Sisi tuna materabyte kwenda juu.
Materabyte.
Na fikra sasa hii ya kuzama katika hii bahari ya historia na uandishi wa vitabu, hii alipendekeza mtu, alikushawishi mtu au ilianzaje hasa?
Mimi nikipenda kusoma toka udogo wangu, toka utoto wangu napenda kusoma. Mimi nilivyohamia kwa baba ilikuwa mwaka wa 64. Kitu ambacho nikikuta pale ni collection ya jazz music. Babangu angependa sana kusikiza music, ndio nilikuta pale. Mimi ndio nikaanzisha maktaba pale, na Mungu alijalia, babangu alikuwa na rafiki yake mmoja, Bwana Abdallah kutoka hapa Zanzibar.
No.
Bwana Abdallah alikuwa na mke mzungu, mama mmoja Kijerumani. Alikuwa na mtoto anaitwa Wahid, watu walimuita Mama Idi. Kilichotokea ni kuwa baada ya mapinduzi hapa hali ilikuwa ngumu, na Bwana Abdallah aliondoka hapa, alikuwa Ulaya. Sasa yule mama yule hapa ni nguo akaja Dar es Salaam. Sasa Bwana Abdallah akamwambia babangu angeomba yule mama ampe akae nyumbani kwetu. Kwa yule mama alinipenda sana mimi, ndio alinisaidia kutengeneza ile maktaba yangu, na nakumbuka kwa sababu ya space ya nyumba alinipa, sijui alinipa kapi, Zanzibar chest kubwa kabisa, naweza kuwa kama hivi. Akasema maybe vitabu vyako hivi utakuwa unaweka hapa. Niliishi naye ile Zanzibar chest kwa miaka mingi na vitabu viko mle ndani, sijui nilipeleka wala sijui ilipotelea wapi. Kama leo ningekuwa na ile Zanzibar chest, nadhani thamani yake ingekuwa kubwa. Unajua mzungu ana kwa hizi antiques hizi. Baadaye yule mama aliondoka akarudi kwa Ujerumani na hatukuwa na contact tena.
No. Kwa hiyo huyu mama na hii familia ilikuwa ni sehemu pia ya wewe kuanzia hapo.
Maka akifanya kazi ubalozi wa Ujerumani, kwanza yeye ndo alinifundisha mimi kuweka dari.
Naam.
Mimi na dari ya mwanzo ni ya 1968. Alikuwa kila mwaka akinipa dari kutoka ubalozini kwa ubalozi wa Ujerumani, ndio nikaanza kuandika dari. Kama leo kutoka usiku ikifika, naandika leo nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Aja leo ninakutazama ile dari. Tatizo moja ni kwa mambo mengine sikumbuki, na jina la mtu sikumbuki ni nani, lakini kuna events nimeziandika nazikumbuka,
Naam.
kuwa hii ilitokea, jambo kubwa lilitokea, vifo au nini, nakumbuka kabisa kuwa imepigwa simu nyumbani, mwambie baba. Mathalan siku alipokufa Abu Sykes, mimi nimekwenda kupokea simu, bwana akauliza babako yupo wewe? Nika baba ameondoka, amekwenda Morogoro. Babangu alikuwa ana shamba kubwa la poultry, alikuwa anakwenda kule Kingolwira kufuata vifaranga hivyo. Baba alikuwa na Morogoro. Akaniambia basi mwambie, akipiga simu mwambie Abdul Sykes amefariki. Vitu kama hivi nakumbuka. Vitu sasa, lakini ngoja tazama hii miaka mingi, kumbe alikuja simu hapa nyumbani. Lakini baadaye nikaacha kuweka dari. So ukishafika utu uzima mambo mengi hufanyi. Lakini nazo dari zangu nyumbani. Nikikuonyesha wewe utaogopa. Unaweza kufika hivi dari. Ndani nimeandika vitu vingi sana. Vingi vingi vingi. Wakati mwingine na viposti watu wanashangaa, wanasema si kama mimi natoa kwenye kichwa. Hii nakumbuka.
Unadhani ni kwa nini Sheikh Mohamed maandiko yako unapoyaandika au dondoo zako zile reference zinapokuja kwenye jamii, sehemu ya jamii inapokea kama maajabu au kitu kipya, kulikoni?
Na ngoja nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Kuna watu mimi katika maisha yangu walinibadili. Mimi nikipenda sana Kiingereza toka udogo.
Lakini nasoma shule ambayo ni English medium, huwezi kupata ule ulimi wa kusoma Kiingereza vizuri.
Naam.
Nilipokuwa na St. Joseph's pale, ile ni English medium school.
Naam.
Nimefika darasani na kisikia kile Kiingereza ambacho wenzangu nazungumza. Mimi darasa kule tukisomeshwa kuanzia darasa tatu Kiingereza, lakini sisi lugha yetu ni Kiswahili na mimi ni Mswahili kama unavyonisikia.
Naam. Naam.
Wenzetu pale St. Joseph's darasa la kwanza wanasoma Kiingereza, basi hata kufungua mdomo huwezi. Sasa kulikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Mrs. Grant. Yeye aliletwa na British Council hapa kusomesha lugha ya Kiingereza pamoja na mumewe huyu Mr. Grant. Lakini primary school niliyotoka mimi nilikuwa mkutubi, mweka vitabu kwenye kulikuwa na kila darasa lina kabati. Mimi nilipewa funguo za kwa vitabu. Siku zile serikali sijui ilikuwa tajiri sio vipi. Kila mwezi vitabu vipya vinakuja bwana, Machimbo Mfalme Suleiman, sijui kitabu gani unaweka pale. Sasa mnaruhusiwa kuazima pale. Unaandika unampa. Nikaanza kusoma kile kitabu mimi mkutubi sinasoma. Na ile sasa ile kufika St. Joseph pale nikaanza kutia juhudi katika somo la Kiingereza. Na nadhani yule Mrs. Grant aliona huyu mtoto anapenda ili somo. Naye akatokea kunipenda sana. Kitu cha kwanza akaniambia lazima uwe member wa library. Nikawa member wa library mwaka 67. Hii National Library siku zile walikuwa mtaa wa Mkwepu ndio walipokuwepo pale. Nikaanza kusoma Shakespeare. Nikawa nasomeshwa na literature na mwalimu mmoja wa Kigoa, msichana alikuwa anaitwa Miss Manez. Sisi wanafunzi utundu wetu tulikuwa tukampa nickname Lenki. Siku moja kaingia darasani akasema, my golden literature students, I hear you've given me a name. Kalijuaje ni jina sijui nani kinakumwambia. Basi wale walimu walinipenda sana, na niliwahi hata ku attempt kuingia kwenye English elocution, lakini tatizo langu ilikuwa pronunciation yangu. Kwa naingia kwenye mashindano na watu ambao hiyo lugha ya Kiingereza ni lugha yao ya kwanza, mother tongue, ni lugha mama.
Naam.
Lakini imetoa upinzani mkali. Mrs. Ganda akaniambia, Mohamed, unajitahidi lakini hatuwezi kupeleka kwenda kushindana, hatushindi huko, tutapeleka hao. Basi lakini nitakwambia kitu kimoja, wallahi Mwenyezi Mungu atawalipa walimu hawa. Nilipata grade nzuri sana kwenye English na nilipata first class kwenye English oral. Zamani tulikuwa Cambridge, unafanya Kiingereza, unazungumza, unasikilizwa na wanakugrade. Nakumbuka kama kesho unakwenda English oral, Miss Menezi katuita watu wa literature, akatufundisha literature, akasema kama nyinyi kesho hamkupata merit pass first grade, basi na mimi vivyo nitakuwa nimefeli. Sasa naingia kwenye chumba cha mkutano, Miss Menezi yuko pale na yule anayehoji mimi yuko hapa na invigilator yuko pale. Wallahi zamani elimu zilikuwa watu walikuwa wanachukua elimu very serious. Na headmistress wetu alikuwa mama sister moja akiitwa Sister Jacinta, alikuwa very strict katika discipline.
Naam.
Basi naanza kujibu maswali. Sasa mimi nilikuwa najua kama najibu vizuri, nilikuwa namuona Miss Menezi anafanya hivi. Kila nikiswali anaona naona ana brighten up.
Naam.
Maswali anakuuliza tu, ukitoka nyumbani unapita njia gani, umesoma kitu gani hivi na hivi. Na hiyo ilikuja kunisaidia siku moja, wallahi Mwenyezi Mungu ana shani yake. Mimi niliwahi kufanya interview BBC unknowingly, kama mimi nafanywa interview.
Naam.
Nimekuwa kwa kaka yangu mimi Glasgow, wakati ndo anasomesha University of Glasgow pale.
Naam.
Kwa hiyo nimefika London alafu ndo nikaenda. Sasa kufika London pale nikaenda kumuona Ahmed Rajab, yeye yuko BBC. Akasema twende zetu BBC. Ukaona jinsi tunavyofanya shughuli zetu. Sasa na siku zile nilikuwa nishaanza kuandika. Bwana nimekuja wewe. Na sasa mimi nikawa maarufu kwa sababu ile line niliyochukua ile ya kuandika history ya Tanganyika, hakuna mtu aliyekuwa anaandika vile.
Na ndio maana swali langu nikakuuliza, uandishi ni utafiti.
Lakini maandiko yako mengi Sheikh Mohamed ukiandika, kundi kubwa maana inakuwa ni surprise kwao. Nini siri?
Yale makuzi yangu mimi nimekulia Dar es Salaam.
Naam.
Historia ya tano ni history ya kina Sykes. Hawa mimi ni baba zangu. Hawa mimi ni baba zangu.
Naam.
Ni watu nawajua. Nitakwambia kitu kimoja. Babangu tulikuwa tunakaa mtaa wa Kick Street, so sasa hivi unaitwa Lindi. Mwisho kabisa unapokutana na mtaa wa Nkrumah, mwisho Indira Gandhi mbele Nkrumah. Tulikuwa ndio Waafrika peke yetu tumepanga nyumba pale. Wakati mwingine wanawake sema, babu huko alifuata nini huku? Maana haikuwa kitu cha kawaida. Na wakati ule babangu alikuwa na umri kama miaka 40, I was a young man.
Naam.
Jirani yetu pale kulikuwa na ofisi ya Peter Colmo. Ali Sykes ndio alikuwa akitoka kazini kufanya comics, ana ofisi yake pale. Ndio nilipomjua Peter Colmo mimi, mzungu huyo.
Naam.
Nilieleza pa kwa Peter Colmo, hadi sasa mimi nimetajirika na Peter Colmo. Sasa pale ndio nilipoanza kumjua kwa karibu bwana Ali Sykes, kwa sababu rafiki yake baba. Miaka mingi sana baadaye nilirudi pale kutafuta ile ofisi, ilinichukua muda kuweza kuiona. Ilikuwa ni nyumba ya one story juu, ilikuwa ni apartment, chini ndio ilikuwa ofisi ya Bwana Ali. Ndio mara yangu ya kwanza mimi naona AC na kuona zile reel to reel tape decks zile. Ilikuwa pale wale biashara yao ilikuwa ni wawakilishi wa makampuni makubwa ya nje, multinationals, Galen Roberts, Bata Shoes, Lead and Massive Marketing Board, Coca-Cola, you name it, yale makubwa. Nani, British American Tobacco. Main office ilikuwa Nairobi, ndio alikuwa mwenye Peter Colmo. Na Peter Colmo siku zote kwenye radio utawasikia wale wanatangaza matangazo, mambo mengi mengi. Na utakuta Ali Sykes alikuwa na kipindi anatangaza pale, ndio nikapata interest ya music.
Naam.
Na kipindi cha Ali Sykes alikuwa anapiga music ya kizungu, jazz, nini nini nini, classic zile. Na baba ikifika kipindi chake cha rafiki yake anakaa pale anasikiliza. Na mimi nikapata, ndio nasikiza kina Nat King Cole, nawasikiza pale. Baadaye nikasema ile I was wasting my time, nilikuwa napoteza muda wangu, ningeweza kusoma vitu vingine vibora zaidi mimi. Basi sasa nikawa hawa watu mimi nawajua, huyu Peter Colmo, huyu bwana Ali Sykes, huyu Abdu Sykes, huyu bwana Abbas, na watu maarufu na rafiki ya baba yangu, tutembea na baba mji mzima alikuwa anawajua watu, na kila mtu baba alikuwa tukishazungumza kapita ananiambia huyu fulani hivi yuko hivi yuko hivi. Basi kumbe kama vile alikuwa ananisomesha, kama alikuwa siku nimekutana na Peter Colmo, mtu mzima, uso kwa macho, nilikuwa naandika kitabu cha, nilikuwa nafanya research ya maisha ya Bwana Ali. And a very interesting story Bwana Ali. Akaniambia nenda kwa Peter Colmo, yeye atakueleza mimi na yeye tulijuana wapi. Watu nikamwambia Bwana Peter, mimi nimekujua mimi nikiwa mtoto mdogo, labda miaka 12. Akamwambia mama, ulikuwa unanijua mimi? Nikamwambia ndio, ulikuwa unakaa jirani yangu. Na nikamwambia mimi mpaka nyumba yako nilikuwa naijua pale International Hotel, kulikuwa na opposite nyumba hiyo, ilikuwa hotel, ilikuwa na apartment yake pale, ina kibao kile kina rangi ya gold pale, Peter Colmo. Akashangaa sana, na anasema Kiswahili kama sisi mzungu. Sasa hii ikawa ndio sasa mimi kuja kuandika watu hawa, na hakuna mtu alikuwa anawajua, maana miaka mingi imepita na history imekuwa suppressed. Sasa mimi nilipokuja kuandika, watu wanaona mambo ya ajabu. Mathalan ananiambia mimi namuona Bwana Abdu anaendesha Mercedes Benz, watu walikuwa hawajui. Nawaambia habari ya mkutano ule wa 53 Nyerere na Abdu Sykes, watu hawajui. Sasa huyu Abdu Sykes nani huyu? Alikuwa na nguvu gani? Nawaandikia habari ya babu yake, ya baba yake, mimi sikumuona, lakini baba ananihadithia. Sasa walikuwa jirani zetu. Anasema sisi nyumbani kwetu tukila chakula unawekwa mkeka chini pale unakula. Anasema mimi nikaenda nyumbani kwa kina Abdu, kila chakula mimi na Abdu tunakaa kwenye meza tunakula na vijiko kama wazungu. Sasa wow.
Ni vitu vidogo vidogo, lakini sasa nakuja kuvieleza watu wanaona yale maisha ambayo hawakujua kama yapo.
Naam. Mm.
Hawakujua kama yapo. Yakaleta interest. Sasa nilipokuja kwenda BBC pale katika stories hizi, ikamjia fikra Amir Rajab kuwa anintroduce kwa Neville Hamza, ndo alikuwa mkuu wa idara ya BBC pale. Akaniambia asubuhi, kanifuata, nilikuwa nakaa nyumba moja, mtaa mmoja tu Finsbury Park. Akaniambia, Mohamed, mzee Neville Hamza nataka kuzungumza na wewe. Basi mimi nimekwenda pale. Na mmoja mazungumzo kawaida tu. Kumbe bwana nimepita ile interviews flying colors. Na toka anamuita kijana mmoja anaitwa Mohamed Abdullahi, alikuwa idhaa ya Kiswahili na Kisomali. Akamwambia Mohamed, huyu kijana mchukue aandike na asome kipindi, nataka kumsikiliza. Ni kama mimi siku ya pili naondoka na kuna zangu Glasgow, akaniambia sisi tuta book studio BBC Scotland, utakwenda kufanya kipindi pale. Ndio kwa mara ya kwanza naingia studio mimi pale. Yule sound engineer msichana kwanza, Kiswahili hajui.
Naam.
Nasikia anazungumza na BBC. Sasa na mimi nasikia kupitia the speakers ndani ya studio. Yeye namuona kwenye kioo.
Naam.
Utasema wako chumba cha pili pale bwana. Mambo satellite hayo. Ilikuwa mwaka sasa ndio na sasa nakuwa exposed katika dunia nyingine ambayo mimi kwa sijui.
Naam.
Sasa nilipomwambia kakaangu kwa mimi leo BBC nakwenda kufanya kipindi, akaniambia Mohamed, nenda Salisbury. Ni karibu tu na Glasgow. Unakwenda kwa train labda kama half an hour. Kuna mji mzima yuko David Livingstone.
Naam.
Wewe story nenda kaone afanye hicho kipindi. Mimi nikaenda kule nikatizama. Kwa hiyo nilipokuja kufanya kile kipindi namhadithia David Livingstone. Barua kutoka London. Assalamu alaikum wapenzi wasikilizaji. Ni mimi Mohamed Said Salum hapa nipo studio za BBC Scotland. Na kuleteni kipindi ambacho nimefika leo Salisbury na nimekiona kijiji kizima kimebadilishwa, lakini nasoma. Sasa siku nafika BBC pale Bush House, akina Aisha Yahya hawa wanaambia, wewe Mohamed, wewe ushafanya kazi kwenye studio, kwenye radio wewe?
Naam.
Naambia sijafanya. Asema mbona fasaha kiasi kile? Sasa nikwambia uchawi wangu.
Naam.
Mimi si nilikuwa nasikiliza BBC siku zote. Mimi babangu alinipa, mimi babangu kuna vitu vitatu nakumbuka alinipa.
Naam.
Alinipa kamera mbili. Yeye ndo aliniintroduce to photography.
Naam.
Alinipa na transistor radio. Hamzijui hizi radio ndogo za mkononi.
Naam.
Sasa ile radio mimi zaidi nikisikiza music.
Naam.
Lakini nilikuwa napenda vile vile ile broadcasting. Mimi nilikuwa nakumbuka tukila chakula na baba saa 2 lazima ndio wakati kula chakula. Anakula chakula huku tunasikiliza news, hakuna kuzungumza hapo. Lazima asikilize Said Abraham. Akishamaliza mimi nachukua gazeti navaa shati langu vizuri afu naweka tai. Sikizeni news nasoma. Mimi nikimpenda sana David Wakati.
Mm.
Na hii ni taarifa ya habari kutoka Sauti kutoka wasemaje? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere leo alitembelea hivi maskani hivi.
Naam.
Kumbe vile vitu mimi napenda naingia.
Naam.
Sasa pale pale Ahmed Rajab akaniambia, na upale jamaa akasema, Mohamed, wewe unaweza kufanya broadcasting. Wewe unaweza kufanya broadcasting. Nikaanza kuchukua interest sasa. Na BBC wakanitia kwenye kitabu chao. Kama ni jambo lolote wananipigia simu, wananiuliza. Nikaanza kupenda. Sasa ndio hivyo kwa uandishi na sasa ndio gazeti kuandisha gazeti la New Africa Events. Sasa mimi ndo makala yangu ya kwanza nimemwandika Abdul Said. Vipi aliunda chama cha tano? Chama cha tano kimemwona Abdul Said? Historia wapi? Jamani, nyinyi mnamjua huyu mtu huyu.
Abdul Sati alianzisha chama cha tano, sio Mwalimu Julius Nyerere. Naambia hapana, haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Sasa watu wakawa na Mohamed wewe una encourage, wengine wanatishwa, sio watakukamata wewe.
Naam.
Lakini mimi nasema sasa wanikamata kwa nini? Wakati mwingine nawahadithia hadithi za tumekaa kwenye mgrupu hivi, history ya babu yangu jinsi alivyounda Tanganyika African Union, eh? Si mambo yako nyumbani.
Naam.
Ikawa hakuna mhariri ambaye alikuwa, walivyokuja magazeti ya Huria sasa, wahariri wanapenda mimi niwaandikie magazeti yao. Unajua hata mimi nilikuwa watu wengine zile makala wanalipwa pesa kidogo, unajua mimi nilikuwa nalipwa pesa zaidi.
Naam.
Huyu watu alikuwa sio watu. Nilikuwa nalipwa zaidi mimi.
Naam.
Kwa sababu makala zangu zikiuza gazeti. Na Africa Events walikuwa wanalipa pesa nyingi. Pesa nyingi walikuwa wananilipa mimi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.